Na mtazamaji, taarifa zingine za huzuni ambazo zinagonga dawati letu la habari kutoka kaunti ya Kisumu ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o ameweza kusambaza taarifa kusikitisha za kifo baada ya mkaribu huyu wake katika kaunti hiyo kuweza kuipiga dunia teke siku ya leo.
Za
Kaunti ya Kisumu imetumbukia katika maombolezi kufuatia kifo cha Harris Mule, huku gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o akiwaongoza wakazi katika maombolezo ya aliyekuwa mshauri wake. Kupitia taarifa iliyotolewa dakika chache zilizopita, Nyong'o ameelezea uchungu na uchungu wake kufuatia kifo cha Mule ama Harris Mule, ambaye amefichua kuwa pamoja na Profesa Michael Chege na David Ndii alikuwa mshauri wake alipokuwa waziri wa mipango na maendeleo ya taifa katika serikali ya marehemu Rais Mwai Kibaki, serikali ya NAK. Nyong'o amefichua kuwa washauri ambao Mule alikuwa sehemu yao walitoa mchango mkubwa katika maandalizi ya mkakati wa kufufua uchumi kwa utajiri na uundaji wa ajira, msingi wa dira ya 2030. Tumepoteza mmoja wa wabunifu wa uchumi wa Kenya tangu uhuru, ambaye mchango wake kwa utaifa wetu itakuwa msingi wa historia yetu. Mola mwema ailaze roho yake pahali pema peponi, Anyang' Nyong'o aliweza kusikika akiandika taarifa hiyo kutoka kwa County Government of Kisumu, Office of the Governor, Mourning Harris Mule. Aliandika na kusema, "I have learnt with pain and anguish the passing on my friend Harris Mule. I would like to send my sincere condolence to the family and friends of late Harris. Harris, together with Professor Michael Chege and David Ndii, were my advisors when I was Minister of Planning and National Development in the NAK government. They gave invaluable input in the preparation of the economic recovery strategy for wealth and employment creation, which was the bedrock of Vision 2030. Harris is also remembered for having worked hand in hand with the late cabinet ministry Tom Mboya in producing sessional paper number 10 of 1965. We have lost one of the architects of Kenya economy since independence, whose contribution to our nationhood will forever be central in our history." Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi kwa familia za mwenda zake. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.